Mei 21 mwaka huu itatimia miaka 23 tangu kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Nini tahadhari udhibiti uliofanyika hadi sasa?
Tukio la MV Bukoba kutukia, jitihada kubwa iliyofanyika ili kuhakikisha usalama wa vyombo vya majini ni nyingi zimefanyika. Jitihada hizo ni pamoja na mambo yafuatayo. Meli ya abiria, maana kuna meli nyingi zinazotembea majini, lakini tukio la MV Bukoba ni meli ya abiria ambayo pia ilikuwa inachukua na mizigo. Kwa hiyo tahadhari kubwa iliyochukuliwa ni kwamba meli sasa inapoanza kupakia abiria na mizigo, kuna watu mbalimbali wanahusika melini. Chief Officer yeye ndo mpangaji na mratibu wa mizigo kwenye meli. Baada ya yeye kujiridhisha kwamba meli yake ina uwezo gani wa kuchukua mizigo, ndipo sasa anaanza kupanga ni mizigo ya aina gani iende wapi, ni mizigo ya aina gani ikae wapi, akiangalia uzito unaoruhusiwa kuingia kwenye meli husika. Kwa tahadhari hizo zinachukuliwa ili kuona kwamba athari zozote za meli kupinduka zisitokee. Kuna elimu hiyo anaitoa mpaka kwa wale ambao ni wenye mizigo, kuwatahadharisha kwamba baadhi ya mizigo ambayo hairuhusiwi kuingia melini pia inakatazwa au inakuwa katika kundi fulani, kwamba lazima iweke katika kifaa kingine, japo inaingia meli lakini lazima ikae kwenye kifaa kingine ambacho hakitasababisha muyumbo wa ule mzigo kwenda sehemu nyingine, hatimaye kusababisha meli kwenda upande. Lakini tahadhari nyingine ni kwa abiria wenyewe sasa. Ni kwa abiria wenyewe kwamba abiria wanapewa elimu maalum kabla ya meli, kabla wao kupanda kwenye meli na baada ya kupanda kwenye meli. Ni nini kinatakiwa kifanyike wakiwa ndani ya meli ili kuwaweka katika usalama. Kwa hiyo sasa tunaozingatia sasa hivi baada ya tukio hilo ni kwamba tunahakikisha tunawapa elimu ya kutosha kabla hawajapanda ndani ya chombo, ili wajue hakika kwamba ndani ya chombo si kwa ajili ya kusafiri wao tu, bali kuna usalama ambao unazingatiwa ili wao pia wawe salama. Kwa hiyo ni uvaaji wa life jacket anapokuwa ameingia ndani ya chombo, ukaaji, kuto kutembea ovyo pasipo sababu yoyote, yani anahamahama kwa kundi, hilo ni tatizo, kwa sababu anapohama basi anahamisha ule muhimili wa meli, yani stability yake, na kuelemea meli upande mmoja.
Vipi kuhusu kuzidisha kiwango cha uwezo wa kubeba?
Tunalidhibiti sana. Sisi ni taasisi ya serikali, lakini kuna mamlaka ambayo pia inafanya kazi pamoja na sisi. TASAC ni chombo ambacho kinadhibiti usalama wa vyombo vya majini, na wao wanatukagua mara kwa mara, na sio lazima tukague tu, sisi wenyewe wameshatupa taratibu ambazo ni nini tuendeshe hivyo vyombo. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba zile taratibu ambazo mamlaka hiyo imeweka na sisi tunazifuata. Kwa hiyo meli inapokuwa surveyed, inapokuwa imekaguliwa, ina karatasi maalum, ship manual. Hii meli inatakiwa ina watu wangapi, mzigo kiasi gani, uwezo wake ni upi. Kwa hicho ndio kinachozingatiwa, hatuendi zaidi ya hapo.
Usalama wako kwanza, hakika ndio wimbo unaopaswa kuwa katika nafsi ya kila mmoja wetu, kwani tahadhari huanza na wewe.
Usalama kwanza. Lakini kwa sababu pia wanasafiri hata wale ambao si wenye lugha ya Kiswahili, tunaongea lugha zote ili kila mtu ile taarifa imfike. Tunasema safety first kwa wanamaji, na si kwa wanamaji tu, hata kwa watu wengine pia. Kwenye magari tunasema usalama kwanza. Hata nyumbani kwako tunakwambia usalama kwanza, usije ukamwaga maji yenye utelezi ukaanguka. Kwa hiyo usalama kwanza. Neno usalama kwanza ndio tunaliimba sana sasa, ili kwamba watu wale usalama kwanza ndio nini? Usalama kwanza ni ile kuhakikisha kwamba wewe usije ukatumbukia ndani ya maji, Usije ukaenda sehemu ambayo sio ukahamisha utaratibu wa meli jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo tumesisitiza sana hayo mambo na yamechangia kwa sehemu kubwa kuona kwamba tatizo la ajali ambazo si za msingi zinazuiliwa kabisa.
Captain Mwita Samson Bembele, yeye ni nahodha mkongwe katika kampuni ya huduma za meli. Nini wito wake kwa wananchi?
Wito wangu mimi kwa watumiaji wa vyombo vyetu, ninawaomba wawe na imani kwamba usafiri wa majini ni usafiri salama kuliko aina nyingine zote za usafiri unaofahamika, kwa maana ya kwamba usalama katika vyombo vya majini ni mkubwa zaidi kuliko usafiri angani, usafiri wa nchi kavu. Na kwa majini, mifumo, miundo na uimarishaji au kujali kwa wateja wetu kumepewa kipaumbele kikubwa sana, na ndiyo maana abiria wetu wanapopanda kwenye vyombo vyetu tunatoa demonstration. Kikubwa kinachotakiwa ni kwa abiria wetu kuzingatia maelekezo wanayopewa na maofisa na wafanyakazi kwenye meli. Lakini pia timu ya wafanyakazi waliopo kwenye meli wamepitia mafunzo ya ngazi ya juu kabisa zikiwa zimelenga kuwaimarisha wao wenyewe, kuwapa maarifa wao wenyewe, lakini pia kuwaimarisha katika namna ya kusaidia wateja wetu.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.